Nilikuwa naomba tuzagamuane, yani mechi ya kirafiki, si unaijua? Wenda kanipe mzagamuo mmoja, mimi natoa hiyo cash nakupa.
Oya dogo. Ndio ng'ombe langu limerudi hapa.
Zura, mke wangu, unajua napambana sana kwa ajili ya kuweza kukusaidia. Unajua kama unapitia maumivu makali sana mke wangu, lakini inatakiwa ukumbuke kwamba bado sijachoka kukuhudumia Zura, sijachoka kukuhangaikia mke wangu. Matibabu yako yanahitaji pesa nyingi sana ambazo mimi kwa sasa sina, lakini mbali na yote najitahidi sana kupita huku kupita huku, kuazima kufanyaje, ila bado sijafanikiwa.
Mume wangu, najua unanipambania, naelewa kila kitu, ila mbona nimechoka.
Zura, basi usilie.
Hapana, naumia. Natamani Mungu anisikie kilio changu, anichukue nikapumzike.
Zura, Zura, hapana, usiongee hivyo. Kuugua sio kufa. Kuna watu wameumwa mke wangu miaka 10 kitandani, lakini wakaja wakapona na wakasimama na wakawa wanafanya shughuli zao.
Wakati ungekuwa kazini, ungekuwa unafanya kazi, lakini muda wote unahangaika kuhusu mimi. Bora nife nikuache upumzike.
Hapana Zura bwana, hutaki kuongea hivyo. Kuna rafiki yangu, acha nikaonane naye, nina imani kubwa sana atanisaidia. Na mdogo wako ameenda wapi?
Sifahamu alipoelekea.
Masudi, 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 njoo mara moja. Washemeji, mimi natoka kidogo, kuna sehemu naenda, lakini sitochelewa kurudi. Kwa kisha anakunywa uji vizuri, kwa sababu sasa msisti, kuna uji umebaki kwenye chupa pale, umpe hata vijiko kadhaa. Mimi nakuja muda sio mrefu, sawa? Ah, habari brother Abdi bwana.
Safi tu. Safi. Matutu.
Za miaka.
Safi tu.
Dai bwana eh. Yaani naongea na wewe muda ule ndugu yangu wala siamini kama nakuja kuonana na wewe.
Umeanza vituko vyako. Okay fine. Niambie ndugu yangu.
Ah, heri bwana.
Za masiku.
Sasa nzuri, nzuri ndugu yangu. Tupo kaka bwana.
Karibu sana.
Sasa mimi nisiwe muongeaji sana maana nikukuta katika mazingira ya ofisi.
Ndio. Matutu.
Niambie kaka.
Nani kakuruhusu ingia ofisini?
Ah, kuna blaza moja mlinzi hapo nimemwona hapo nika. Baada ya kukuulizia wewe niambia pite tu.
Ah,
Ni bwana, unamkumbuka Zura tulikuwa tunasoma naye, alikuwa ni mwembamba mwembamba hivi. Binti fulani alikuwa anajipenda kuvaa hijabu.
yule mwembamba alikuwa anamuita Zura Cheupe.
Zura she, ewa, bwana kumbukumbu wewe. Zura bwana, Mungu alifanya kheri nikamuoa. Maana mahusiano yetu hayakuaga tu shuleni, kweli nilisema ngoja niache kila kitu nimuoe huyu binti.
Ah,
Kwa hiyo ni ndo ambaye niko naye sasa hivi.
ndio.
Lakini hapa katikati amekutwa na maradhi. Kwa sisi Waislamu tunaita ibada.
Ndio.
Kuumwa ni ibada, amefikwa na ibada ya kuumwa. Tulipokea maradhi yake, lakini katika utatuzi ndio imekuwa changamoto. Ana uvimbe katika mfuko wake wa uzazi. Kiukweli nimehangaika naye sana sana, nimehangaika naye hospitalini. Nimetumia mpaka madawa ya asili, lakini bado hali ile haijamuisha. Sasa Madaktari bingwa wakanishauri kwamba anatakiwa afanyiwe operation. Katika kumfanyia operation hapo kuna gharama kidogo. Oh, kama milioni 2 bro.
Dada, maradhi bana yameumbwa na Mwenyezi Mungu. Hauna sababu ya kukata tamaa. Hivi vitu ni kwa muda tu. Unapokata tamaa unakuwa kama unamkufuru Mwenyezi Mungu. Usikate tamaa.
Unajua kaka, naumwa sana afu naumia.
Najua dada yangu naumia. Haya maradhi sio ya kawaida. Haya maradhi ni makubwa. Lakini wewe hupaswi kukata tamaa. Kuna watu wana maradhi makubwa zaidi yako. Mwache tu shemeji yangu akahangaike, apate pesa ili tuweze kwenda hospitali.
Sasa kwa hali yangu mimi milioni 2 kwangu kaka ni kipengele. Nimehangaika hangaika nimepata 500,000. Sasa nikawa napita pita kwa watu kwa azima azima, lakini sijafanikisha hilo jambo. Nikiuza mizigo yangu ya mahindi sasa hivi nimejishughulisha na masuala ya kilimo. Nakupa hela yako kaka. Milioni 1,500,000 tu bro.
Sawa sawa. Sawa, pole sana kwanza ndugu yangu kwa changamoto hiyo.
Ndugu yangu nashukuru Mungu.
Sawa. Mimi uwezo wa kukusaidia wewe milioni 2 sasa hivi mimi uwezo ninao.
Kwa nitashukuru sana kaka. Yaani nitashukuru sana ndugu yangu.
Ila umenikuta kipindi kigumu sana sasa hivi kwa sababu niko na mambo mengi sana ambayo natakiwa kuyafanya. Sawa. Leo hii mimi ninatakiwa niende kukata tiketi, niende kuangalia mpira nje ya nchi.
Lakini bro, katika hela yako ya tiketi tungenigawa milioni 1,500,000 tu. Mimi nitakurudishia. Mke wangu anaumwa sana, Abdi, sana. Yaani ukimuona hivi lazima upatwe na moyo wa imani. Mke wangu anaumwa sana. Hebu nistiri ndugu yako.
Sio kama sijakuelewa, mimi nimekuelewa vizuri, lakini unajua bwana, siwezi kutoa milioni 1.5 nikupatie wewe wakati tayari nimeshaiweka katika bajeti yangu. Eti nitoe milioni 1.5 nikupe wewe ukamtibia mke wako, itakuwa hai make sense kiupande wangu. Pia na kama unavyoelewa ofisini hapa. Sawa. Mimi ni mtu mkubwa brother. Kwa natakiwa niende niangalie mpira niuone kabisa. Haipendezi mtu kama mimi ninakaa kwenye kideo kama hivi naangalia mpira. No, tukiwa tule bata.
Lakini Abdi ndugu yangu, mbona mimi nilikuwa sina roho hiyo wakati niko shule? Nikubali mimi ni fail ili nyinyi mfaulu ndugu zangu.
Ya, ni kweli lakini yale ni maisha ya shule.
Yaani mimi wazazi wangu tu hawakuwa na pesa ya kunisomesha, lakini sio kwamba eti napenda kuishi maisha haya. Tafadhali Abdi, nisaidie kama mwanaume mwenzio, mvaa viatu vyangu basi. Na miongoni mwa watu ambao niliwapa majibu mpaka leo wamefaulu maisha ni wewe na Tuda. Kaka, mbona unashindwa kunistiri?
Ni kweli yale ni maisha ya shule na haya sasa hivi ni maisha mengine. Na kama wewe shuleni ulikuwa unashika sana nafasi ya kwanza, ulikuwa mwanafunzi mzuri kweli kweli. Mbona hata wewe mbona darasani uko unashika nafasi ya kwanza, shule nzima ilikuwa inakutegemea wewe. Lakini leo angalia maisha yamekupiga ndugu yangu. Mimi kipindi nimefeli, ukajua kabisa nimefeli mpaka kimaisha. Kufeli kishule sio kufeli kimaisha mzee.
Haya bwana, shukrani, kazi njema kaka.
Sawa, unaweza ukaenda ndugu yangu.
Kila nachofanya nahisi kama sina bahati, machozi kwangu, maumivu kwangu, mwenzenu hayaniishi. Nilijua unanipenda nikakupa moyo, haya machozi atanifuta nani? Ya dunia mapito, hayo yote ukujua, umeniacha mwenzako, moyo umeuchubua. I wish mapenzi yangekuwa ni ndoto.
Kalunde. Mambo.
Poa, vipi?
Sawa, tuko poa.
Poa, niambie.
Yaani bwana, nimekutana na wewe. Huu mguu ulikuwa unakuja kwako.
Haya, una shida gani?
Kiukweli cha kwanza nilikuwa naomba ugomvi wako na Zura umweke pembeni. Unajua hali ya Zura bado ni mbaya sana.
Bado mbaya, nazidi kuumwa kile inaitwa leo. Na
Yaani bado sijakuelewa. Anaumwa na ugomvi tumsaidie Zura, yani kivipi?
matibabu yake yanahitaji pesa nyingi sana, kama milioni 2 hivi. Na mimi kwa sasa hiyo pesa sina, nikasema nije kuonana na wewe ili uweze kunisaidia kwa sababu Zura ni rafiki yako sana. Japo kwa sasa mna ugomvi, lakini ningeomba tuangalie afya ya Zura kwanza. Unajua ukosi milioni 2 Kalunde.
Shida ni milioni 2 tu. Milioni 2 pesa ndogo sana. Tena sana.
Asante sana Kalunde.
Ila wewe ujue kujiongeza, sawa? Unakumbuka nilikwambia nini?
Mimi nakumbuka hicho kitu, lakini unajua wewe mimi ni shemeji yangu Kalunde. Ni rafiki kipenzi sana wa Zura. Mimi kufanya hicho kitu napata ugumu sana. Hebu tuongelee kwanza afya ya Zura, hivyo vitu vingine tutakuja kuongea siku nyingine.
Mimi nilikuwa naomba tuzagamuane, yani mechi ya kirafiki, si unaijua? Wenda kanipe mzagamuo mmoja, mimi natoa hiyo cash nakupa.